Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuwashusha vyeo mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya Leonard Fungo na mkuu wa kikosi cha zimamoto mkoani Kagera George Mrutu kutokana na kutoridhishwa na utendaji wao. Waziri Lugola ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari ambao pia umejumuisha makamishna mbalimbali wanaohusika katika wizara hiyo na wakuu wa idara zilizo chini yake. Estabela Malisa alikuwepo kwenye kikao hicho.
Ni katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo waziri mwenye dhamana amekutana na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama hapa nchini ili kuweza kujadili mambo yote ambayo alikabidhiwa au aliagizwa na Mheshimiwa Rais kipindi akiwa anaapishwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kazi yetu kubwa ndo hiyo ya kuhakikisha amani ipo wakati wote. Pia tena kwenye kikao changu hakuna samani hapa. Hapana, hapana, hapana. Hapana, rudi nje. Nyinyi ni askari, mmekuwa trained. Nimesema ni saa 5, ni saa 5. Kwa hiyo I'm very sorry. Hapana, mwende nje. Wote wale ambao mmekuja, mimi nimeshaingia kwenye kikao. Mwende nje. Nyinyi ni maofisa tena wakubwa wa jeshi la magereza.
Kisha akatoa maagizo hayo ya kushushwa vyeo kwa viongozi hao wa jeshi la polisi.
Kuagiza wewe katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ambaye una mamlaka ya kinidhamu juu ya huyo mkuu wa usalama barabarani aliyekuwa Mbeya ambaye anaitwa Leonard Fungo mwenye cheo cha mrakibu wa polisi, yani superintendent, achukuliwe hatua mara moja ya kushushwa cheo, shushwa cheo chake cha kutoka huo urakibu wa polisi, abaki na nyota tatu. Katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani mwenye mamlaka na George Mrutu kwa cheo chake mara moja ashushwe cheo chake, arudi cheo cha chini yake kwa cheo hicho kimoja. Nataka niwahakikishie nyinyi wakuu wa vyombo vyetu, Wizara ya Mambo ya Ndani lazima tuwe kielelezo na kujali matatizo yanayowapata wananchi.
Waandishi wa habari waliokusanyika hapo walikuwa na shauku ya kufahamu hatua iliyofikiwa kuhusu kupotea kwa mwanahabari mwenzao Azory Gwanda.
Kutoweka, hakuna kitendo alichotendewa mtu kutoweka. Naomba tuelewane. Mtu nyumbani kwake umesema alitoweka. Sasa watu wakitoweka nyumbani, sisi mambo ya ndani hatuingilii uhuru wa mtu kutoweka kwake nyumbani kwake. Kila mtu anao uhuru kwa mujibu wa katiba ya nchi kutoka popote pale alipo na kwenda popote ili mradi asivunje sheria. Sasa kama huyo umenihakikishia kwamba alitoweka, sisi hatuhusiki. Tunahusika na yule ambaye anatendewa uhalifu.
Hiki ni kikao cha kwanza cha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kukutana na watendaji wa wizara hiyo tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo wiki iliyopita. Wakati huo huo, kamishna wa kikosi cha zimamoto Tobias Andengenye amefanya mabadiliko ya wakuu wa vikosi wa zimamoto katika mikoa zaidi ya 10. Estabela Malisa, Azam News, Dar.